Za moja kwa moja. Naam, ndivyo hali ilivyo kama ulivyoshuhudia hapo awali. Watu si wengi ambao wamejitokeza kuendeleza shughuli zao za kila siku hapa jijini Nairobi, ila maafisa wa polisi wameshika doria. Picha ambazo unaziona ni maafisa wa polisi wakieleza kila mtu ambaye kama huna shughuli ondoka, songa, nenda shughuli zako. Aha. Tumerejea katika barabara ya Tom Mboya. Ukali wa kitoa machozi ambalo polisi wameweza kulipua dakika chache zilizopita. Tukaribie tuone ni ipi ambayo inajiri katika eneo hili. Tumerejea barabara ya Moi Avenue ambapo upande wangu wa kulia, upande wa juu, naona kuna kundi la vijana ambao wanajikusanya kusanya, ikiwa ni huenda, je, hali hii huenda ikabadilika muda wote ule. Firimbi nasikia, vifijo, kelele na visikia upande wa juu. Na hii ni barabara ya Tom Mboya. Kuna baadhi ya vijana ambao wameshika bendera kama mpiga mwenzangu Mario anaweza kupa hizo picha za moja kwa moja, ila pia mahali walipo vijana hao kuna maafisa ambao wanatazama ni yapi ambayo yanajiri, na upande wangu wa kulia kuna maafisa ambao upande wangu wa kushoto kuna maafisa ambao wanaweza kuingia ndani ya moja ya gari la maafisa wa polisi ili kuangazia swala na kuhakikisha kwamba swala hili linatulizwa. Naam, tuweze kusonga na hawa maafisa hawa wa polisi, tuwafuate. Mtazamaji, tunataka kukupa taswira kamili ya ni jinsi na vipi masuala haya yanatukia katika eneo hili haswa la Nairobi, tukiwa ni katikati mwa jiji la Nairobi. Kama nilivyokuarifu, hii ni barabara ya Moi Avenue. Dakika chache zilizopita polisi wameweza kulipua kitoa machozi. Hii ni baada ya baadhi ya vijana kujikusanya na kuanza ishara kwamba wanataka kuandamana. Hapo awali hatujaweza kushuhudia shughuli zozote za uandamanaji katika eneo hili au barabara yoyote katikati mwa jiji la Nairobi. Kumekuwa na utulivu, biashara za kawaida zikiendelea, usafiri haujatatizika kama ilivyoshuhudiwa awali katika maandamano ambayo yameshuhudiwa awali hapa jijini Nairobi.
Unanisongesha sana bwana. Sasa ile utaanza kuongea.
Ndivyo hali ilivyo. Tusonge nawe mtazamaji Kirobi pia na mwenzangu Marion, tuelekee upande huu wa juu ambao hapo awali kulikuwa na kitoa machozi kilikuwa kimefiatuliwa. Baadhi ya maganda yake ndio haya unayoyaona. Lakini ni katika dakika hizo zote ambazo tumekuwa tukipiga doria na tukipiga darubini huku jijini Nairobi, hakuja kuwa na swala kama hili. Tusonge upande huu, tusimame hapa. Naona maafisa wa polisi wakifika eneo hili. Kuna baadhi ya vijana ambao kwa kelele pia wakiwa wameshika bendera. Ni kama huu ndio mwanzo wa maandamano, lakini tutaendelea kupiga doria na pia kuona hali ambavyo itakuwa. Lakini kwa sasa nitarejesha kwako Paul Kirobi tuweze kupiga darubini ya hali ambavyo itakavyokuwa eneo hili. Maafisa wa polisi zaidi wanashika doria eneo hili kuhakikisha kwamba vurugu au maandamano ya vurugu haitashuhudiwa katika jiji hili. Kwako Kirobi.
Asante sana Moige William kwa kutupa picha za moja kwa moja na kufuatilia jinsi matukio yanavyoendelea kutokea katikati ya jiji kuu la Nairobi, hasa katika barabara tofauti tofauti, na ambapo tumeona maafisa wa usalama ambao tayari wameanza kutumia vitoza machozi angalau kuweza kutuliza joto la maandamano ambalo linatarajiwa kuanza wakati wote kuanzia sasa. Na ikumbuke kwamba maandamano haya yanafanyika katika maeneo mbalimbali ya nchi, sio kaunti ya Nairobi tu, bali pia katika kaunti tofauti tofauti. Tumeshuhudia pia katika kaunti ya Kisii na ambapo inaonekana kwamba hali